Kinywa chako anastahili Bwana kuabudiwa. Ni wewe Bwana, ni wewe. Oh, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu. Oh, ni wewe Bwana, ni wewe peke yako Baba, wastahili Yesu. Oh, wakupewa sifa. Mwenye nguvu zote, ni wewe. Oh, wakupewa sifa. Ni wewe mwenye nguvu zote. Baba wakupewa sifa.
Unaweza kuinua mikono yako na umwambie Mungu sifa, heshima, adhama ni wewe Bwana. Take all the glory, Lord. Take all the glory.
Yesu, wewe Bwana
Take all the glory. Spirit of the Lord, we worship you.
unastahili heshima,
We thank you. We love you, Lord.
unastahili.
We surrender before you, Jesus.
Oh Baba,
Take all the glory.
wewe peke yako.
Take all the honor.
Oh Yesu,
Take all the glory.
hakuna mwingine kama wewe.
Take all the glory.
Wewe unayetupenda, unatuwazia mawazo mema.
Take all the glory.
Oh Yesu,
We worship you, Lord. Worship you.
tunakuabudu Bwana, tunakuabudu wewe.
Worship. We worship. We worship.
Ni wewe peke yako Bwana wastahili heshima.
Take all the glory. Take all the glory.
Tunakuabudu Bwana, tunainama mbele zako, wastahili Yesu.
In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Tumpe Yesu sadaka ya makofi. Biblia yangu inasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumwoni wala haumtambui, bali nyinyi mnatambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona. Na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. 20. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Baba, libariki neno lako na uliongezee thamani, na unisaidie mtumwa wako ninene sawasawa na mapenzi yako. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Hallelujah. Na nichukue nafasi hii kumshukuru Baba Askofu, mtumishi wa Mungu. Chochote mnachokifanya sasa hivi Imefunikwa na mwamvuli wa Bishop Godgiven Webensha. Tumpigie Yesu makofi kwa zawadi hii ambayo tumepata majira haya. Mikono yako ina shida sijui, sema tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya mtumwa wake. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya mama wa nyumba hii ya ibada, mama yetu. Tuongeze makofi kwa ajili yake. Amen. Amen. Na nishukuru baraza lote la JTCC kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Na tumekuwa na season nzuri wiki hii na wiki iliyopita. Kwa neema ya Mungu, Mungu ametusaidia, tumekuwa na baba wa kiroho wa askofu wetu ambaye sisi ni babu. Tunamshukuru Mungu. Tuongeze makofi kwa ajili ya babu. Amen. Amen. Babu yuko hapa kwa kazi maalum, lakini kwa ajili ya ufalme. Ni kwa ajili ya ufalme. Lakini pia tunaye mzee wetu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mungu akubariki sana baba kwa kushiriki nasi ibada. Barikiwa sana. Amen. Amen. Praise team, Mungu awabariki kwa kazi nzuri. Kanisa, Mungu awabariki sana. Tumekuwa na wageni kama alivyosema Bishop Furaha William amekuwa pamoja na sisi. Dada yangu nimemfahamu kwa muda mrefu. Mungu akubariki sana kwa kazi nzuri. Amen. Tunaye pia King David, mfalme wa Sebeni. Yes. Kama utajifunza ku appreciate wenzio, ni ngumu sana wewe watu ku appreciate. Kwa hiyo jifunze kuheshimu wenzako, kwa sababu kadiri unavyowaheshimu na wewe pia utaheshimiwa. Haleluya. King David ni kaka yangu kabisa wa damu, si wa kutafuta. Kwa ninapokuwa naye na feel niko na ndugu. Amen. Na King David hapa hayupo tu kanisani, lakini yuko nyumbani. Sababu muda mwingine tunaringa kwa sababu tuko kwa baba. Muda mwingine nakujaga nikiwa nimepungua, lakini nikitoka huku narudi mnene, kwa sababu sitoki tu kanisani, lakini natoka home. Amen. Yeah. Oh bro, usijali, upo nyumbani. Mungu akubariki sana. Karibu sana. Karibu sana. Wageni wetu wote ambao mmeshiriki ibada leo, hamtajutia ibada hii. Wageni hawajaelewa. Wageni wote ambao mmeshiriki ibada leo, hamtajutia ibada hii katika jina la Yesu. Hamtajutia ibada hii katika jina la Yesu. Hamtajutia ibada hii katika jina la Yesu. Nataka nifundishe neno fupi ambayo nasema ushindi umo ndani ya vita. Ushindi wako unapatikana ndani ya vita. Ili uwe mshindi unahitaji vita. Na yeyote ambaye amekimbia vita amekimbia ushindi. Bwana asifiwe sana. Narudia tena kusema hii kwa herufi kubwa, ili uwe mshindi unahitaji vita. Na unapokimbia vita umekimbia ushindi. Na si kila ambaye amepigana vita ameshinda akiwa salama. Kuna ambao wamepigana vita wameshinda wakiwa ni walemavu. Lakini pia kuna ambao wameacha alama ya ushindi kwa vita ambao wamepiga kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. So tumekuwa na wiki nzuri sana kuanzia siku ya Jumatatu ambayo imekuwa ni wiki ya combat, na tumemwona Mungu akitutetea na kutulisha lile ambalo tulitakiwa kula ndani ya wiki hii. Amen. Nimeona watu wakifunguliwa katika vifungo mbalimbali. Nimeona watu wakivushwa ambao walikuwa ni wakame hata kuomba, lakini wiki hii watu wamekuwa wakiomba bila kuchoka, kiasi kwamba mtu alikuwa akiomba nusu saa anakuwa yuko tabani, lakini wiki hii nimeona mtu anaenda almost masaa mawili bila hata kumwambia pumzika, na mtu mwingine hata hatamani kukaa.
Kwa unaweza ukaona ushindi unapatikana katika pambano. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wazee wetu hawapo tu hapa kwa ajili ya kuenjoy joto la Dar es Salaam, ila wanapigana vita baridi, ingawa hawatumii tu silaha, lakini vinapigwa chini chini. Lengo ni ushindi. Nimeona wakati tunaomba kwa ajili ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, mzee ametoa machozi, si machozi ya furaha, lakini ni machozi ya vita. Ni kiasi gani anaona namna gani ambavyo tutapenya katika hili swala ambalo linalosumbua Kongo. Lakini Mungu wetu si dhalimu. Hata maombi haya ambayo tumefanya bado Mungu wetu ameona. Hata tuliyoyaomba siku ya Jumatatu ameona. Na naendelea kutamka nikiwa madhabahuni hapa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inahitaji msaada wa Mungu na itapona katika hilo pito katika jina la Yesu. Haijalishi miongo mingapi, lakini itapita katika hilo pito katika jina la Yesu. Mabibi na mabwana, ili uonekane mshindi, usikimbie vita. Usikimbie vita. Vita ndiyo ambayo inakupa promotion. Ili upande juu, uonekane upo juu zaidi, unahitaji vita. Bwana asifiwe sana. Kanisa, hatuna haja ya kukimbia mapambano. Na sometimes tunahitaji maadui ili wamuone Mungu aliye upande wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji wapinzani ili wamuone Mungu anayekutetea dhidi ya wapinzani. Amen. Ili Mungu ajitukuze kwenye maisha yako au yetu na kwenye maisha ya huduma, tunahitaji kuona vita baina ya adui na sisi, ndipo wamuone Mungu aliye upande wetu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So, kadiri ambavyo tunavyoenda kuhitimisha wiki hii, si tu tumepanga kumsifu Mungu jioni, lakini tumepanga kumsifu Mungu kwa ajili ya ushindi. Maana huwezi kusifu kama haujaona ushindi. Wale ambao wapo rohoni wanaweza wakaanza kuface ushindi ambao tulio nao. Kuna vitu ambavyo haujaviona katika ulimwengu wa mwili, lakini katika ulimwengu wa roho vimeanza kupata shida katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. So vita vyetu hatupambani katika hali ya mwili, bali tunapambana katika hali ya falme za giza. Tunapambana na kuvunja ngome. Na nimekuwa nikifundisha hapa juzi kwamba ngome si jambo jepesi. Tunapoongea habari za ngome, ni kitu ambacho kimedhatitiwa kwa muda mrefu. Ni misingi ambayo watu wametia gharama, wameweka gharama kwa muda mrefu. So hawezi kutokea tu kuharibu ngome. Unahitaji mkono wa Mungu kuharibu hizo ngome. Na hiyo neema tumeipata wiki katika jina la Yesu. Nasema wiki hii tumeipata hiyo neema ya kuharibu ngome. Kwa sababu Biblia inasema ndani yako ipo nguvu ya kuharibu na kuvunja hizo ngome. So kuna watu ambao wanatembea hawaamini kile ambacho kiko ndani yake. Kuna watu ambao wanafanya vitu hawajui yeye ni mtu wa namna gani. Na hata mtumishi wa Mungu jana amekuwa akitufundisha kwamba wewe sio wa kawaida. Ili uone pambano hili ni jepesi, ni mpaka pale unapojiona kwamba wewe sio wa kawaida. Na hata yule ambaye anakuja kupambana wewe unamuona si hawezi kupambana kwa sababu mimi si wa kawaida. Hauwezi kupambana na mtu wa kawaida kwa vita vya kawaida, ni mpaka uongeze kiwango cha hiyo vita. Mungu na akutetee leo katika jina la Yesu. Nasema mchana wa leo Mungu na akutetee katika jina la Yesu. Hallelujah. Ladies and gentlemen, dunia hii haitakupa kile ambacho unastahili. Dunia hii itakupa kile ambacho dunia inataka. Na ili upate kile ambacho unastahili katika dunia hii, unahitaji vita. Bwana asifiwe sana. Ili upate kile ambacho unastahili, unahitaji vita. Kwa sababu kustahilishwa ni kuwa na comfortability ya milele. Amen. Unakuwa na pumziko la kutosha. Unakuwa na pumziko la kudumu. So dunia inapenda Nyenyekee ambao walitakiwa wakunyenyekee wewe. So dunia inageuza mjadala kuleta wewe uwe ombaomba, wakati wewe ulitakiwa wao wakuombe wewe. Roho akutetee mchana wa leo katika jina la Yesu. Nimemwita Bwana usiku wa leo abadilishe hiyo taarifa ambayo waliipanga kwako kuwa ombaomba katika jina la Yesu. Hautakuwa ombaomba wa kiroho wala wa kimwili, bali wewe utasimama kama shujaa kwa jina la Yesu. Wewe utasimama kama shujaa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Dunia haipo kutuchekea, dunia ipo kutununia. Na ndio maana hata unapopita mahali wanaongea maneno mengi kuhusu wewe. Hiyo ni dunia. Amen. Hiyo ni dunia. Lakini usisahau aliye upande wetu ni mkuu kuliko aliye upande wao. Tunaweza kupita katikati yao. Na mchana wa leo nitangaza kwamba tutaenda kupita katikati yao katika jina la Yesu. Amen. Yako ina shida mahali, nasema tutaenda kupita katikati yao katika jina la Yesu. Sisi tunao msaada wa kudumu. Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu, ambaye Yesu aliona si vema aende na atuache peke yetu, maana tukiwa peke yetu bila msaada wa Roho Mtakatifu sisi ni wakame, tutaonekana ombaomba. Lakini Roho Mtakatifu anapokaa ndani yetu, taarifa ni kwamba Roho Mtakatifu ni upako. Taa zilizozima zinaanza kunyanyuka, taa zilizoonekana zina kutu zinaanza kupata uhai. Natangaza katika jina la Yesu Kristo, wewe unao uhai wa kudumu. Kuna watu ambao hawajaelewa hapa. Wewe unao uhai wa kudumu kwa jina la Yesu. Nasema wewe unao uhai wa kudumu kwa jina la Yesu. Tunao msaada wa kudumu. Tumeachiwa msaidizi ili atakapokuja atukute tukiwa imara, tukiwa tunataja wewe ni Bwana, umetusaidia tena. Hata hapa JTCC umetusaidia tena. Hata katika pito wewe umetusaidia tena. Sema haleluya, sema. Sema haleluya. Sisi ni washindi. Ushindi ni asili yetu. Hatukopi wala kuununua tena, maana gharama imekwisha kulipwa ili sisi tuwe washindi. Ni vile tu haujui. Amen. Ndani yako una asili ya kushinda, na lolote ambalo unalolitenda ulitende kwa ushindi, kwa sababu chochote unachokifanya ni Mungu anafanya. Chochote unachokiona ni Mungu anaona. Chochote unachokigusa ni Mungu anagusa. Chochote unachokiongea ni Mungu anaongea. Ndani yako ipo asili ya ushindi. Nimetumwa hapa nimtangazie mtu mmoja hapa ya kwamba wewe una asili ya kushinda. Wewe una asili ya kushinda. Ili uwe mshindi ni upo ndani ya vita. Natangaza mahali hapa katika jina la Yesu, ushindi ni fungu letu. Vita itakuja, hatutaogopa vita, hatutakimbia vita, maana asili yetu ni vita na asili yetu ni ushindi. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe ni mshindi. Mwangalie jirani, mwambie wewe ni mshindi. Hallelujah. Kuna watu wakisengenywa wanaanza kurudi nyuma, wanakasirika. Anayesengenywa ni mshindi tu. Amen. Anayevunjwa moyo asiendelee na kile anachokifanya ni mshindi. Maana adui anapoona matokeo ya baadaye anaanza kutengeneza kuta ili urudi nyuma. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kuna vitu vinaendelea hata kwenye familia yetu, kaka Devi anajua. Watu wameinuka wanasema sisi ni Freemasons. Kwa vitu ambavyo hata ukiangalia Freemasons inayo structure ambazo zinaonyesha kwamba hiki na hiki kuna dalili za kuonyesha ni Freemasons. Amen. Inaonyesha kabisa hawa ni wachawi. Hawa ni watu ambao wanapambana, wapo kwenye falme ya giza. Lakini watu wananyanyuka, na wanaonyanyuka sio kwamba ni majirani, sio kwamba ni marafiki. Wanaonyanyuka kusema kwamba sisi ni wachawi ni ndugu. Amen. Na nikamwambia Bro David kwamba wataendelea kusema sisi ni wachawi, na kweli sisi ni wachawi katika ulimwengu wa roho. Watu hawajaelewa hapo. Sisi ni wachawi katika ulimwengu wa roho. Maana kuna vitu ambavyo wanapanga, kuna vitu ambavyo wame arrange kuhakikisha kwamba kukurudisha nyuma, kukuua. Lakini kadiri ambavyo wanavyopambana kukuua, kadiri wanavyopambana kukurudisha nyuma, wanakuta wewe ndo bado unasonga mbele. Kadiri ambavyo unasonga mbele, wanabadilisha mfumo wa maneno ili urudi nyuma, na kusema yeye ni mchawi, kwa sababu wameshindwa kupambana ile power ambayo Nayo ndani yako. Wanaanza kubadilisha mifumo ya kuonyesha wewe ni mchawi, wewe ni mwanga. Na wewe unaweza kusema kwa mimi ni mwanga, kwa sababu wameshindwa kwa ile nguvu yao, wameshindwa kwa ile vita yao, wameshindwa kwa ile mamlaka walio nayo, lakini aliye upande wangu ni mkuu kuliko wao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji vita. Inakuja season 2 ya Combat Man. Unahitaji vita. Bwana asifiwe sana. Dunia hii haikufurahii. Kadiri ambavyo unakuja kanisani na unaondoka, familia yako inakula, hata kama unakula dagaa na una amani. Dunia haifurahii. Amen. Na ndio maana unakuta kuna magonjwa ya kujirudia. Magonjwa ya kujirudia rudia ni roho. So ni vita. Bwana atusaidie sana. Unaweza ukaumwa na ukapona completely, lakini ugonjwa ambao unakuja baadaye tena unarudi. Unaenda unakaa miezi miwili, wiki, tena ugonjwa unarudi. Ni spirit. Amen. Ni vita inapambana kuhakikisha kwamba ikuangamize, urudi uwe wa kawaida, upotee. Dunia inataka ufe. Dunia inataka uwe mlemavu milele, uwe ni mtu wa kunyweshwa uji. Dunia inataka uwe ombaomba, uwe ni mtu wa mtaani. Dunia inafurahia maisha yako yawe ni maisha ya kutegemea waganga wa kienyeji. Dunia inatamani kuone unateseka maisha. Dunia inatamani ione hata familia yako inafutika kwenye uso wa dunia. Dunia haitakupa kile unachostahili. Dunia inakupa kile ambacho dunia inataka. Sisi hatuishi kwa bajeti ya dunia, tunaishi kwa ajili ya bajeti ya mbinguni. Natangazia mtu mmoja mahali hapa, usirudi nyuma kwa sababu hauishi kwa bajeti ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaishi kwa bajeti ya mbinguni. Maisha yako yako mikononi mwa Bwana. Amani ulio nayo ni mikononi mwa Bwana. Vita ambayo unapambana nayo na unasonga, ni Bwana anasimama kusaidia. Mtu mmoja nisaidie kumpiga Yesu wangu makofi mengi mazuri. Makofi mengi mazuri kwa Bwana wa mabwana. Tunashinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu aliye upande wetu ni mkuu zaidi kuliko aliye upande wao. Bwana asifiwe sana. Kuliko aliye upande wao. Hata Jamhuri ya Kongo wanapambana. Kuna vitu havitokei tu vita inatokea. Kuna kitu wanaangalia. Vita yote ambayo inayotokea kwenye maisha yako, wanaangalia nini tatizo, wanaangalia nini nguvu yake, wanaangalia nini uwezo wako. Kuna vitu ambavyo wakikaa kimya familia yako inanyanyuka, wakikaa kimya uzao wako unanyanyuka. Wanapambana kuhakikisha kwamba uzao wako unakuwa wa kawaida, uzao wako unakuwa chokola. Wanapambana kuhakikisha kwamba wapambane na nchi ya Kongo iendelee kuwa nchi ya ombaomba, wakati sio nchi ya ombaomba. Kwa asili Kongo ni tajiri, kwa asili wewe ni tajiri, kwa asili wewe ni mshindi. Na inua hiyo spirit ndani yako, anza kutembea kishujaa, useme mimi ni mshindi katika jina la Yesu. Mtu mmoja mshangilie Yesu hapo, mpigie makofi. Makofi mengi na vigelegele kwa Yesu. Sitarudi nyuma, maana najua aliyeniokoa bado yu hai, bado yu hai. Sitarudi nyuma. Amen. JTCC, hatutarudi nyuma. Vita iko pale pale mpaka kinaeleweka. Tutatetea uzao wetu mpaka kinaeleweka. Tutaitetea vijibweni mpaka kinaeleweka. Tunatamani kuona waganga wa kienyeji wa mtaa wote huu wanampa Yesu maisha, wanampa Yesu maisha. Haleluya. Hatujaitwa kuua wachawi, tumeitwa kubadilisha wachawi wamjue Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunatamani kuona wachawi wa vijibweni, waganga wa kienyeji wa vijibweni wanamjua Yesu. Hiyo ndio taski tulio nayo. Tuwamjue Yesu, wamjue Mungu tunayemwita, wamjue Mungu tunayemwabudu, wamjue huyu Kristo ambaye tunasema anaweza yote. Wauone uweza wote wa Mungu ambao upo kwenye haya maisha. Haleluya. Vita ipo, hauhitaji kukimbia vita. Hatujamaliza bado, hatujamaliza bado, bado tunayo safari ya kutosha. Maana tukikaa kimya watainuka. Tutaendelea kusukuma na kusukuma na kusukuma mpaka Bwana atakapofika, mpaka Bwana atakaporudi. Sema amina. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako.
Kwa miguu yako. Unahitaji vita kwa ajili ya ushindi wako. Unatupa wimbo wa kuabudu. Ghafla tupe wimbo. Yes, Lord. Inua mikono yako. Tukae katika mkao wa maombi sasa. Yes, Lord. Ndiyo Bwana.
Karibu Yesu mahali hapa, karibu Yesu useme nasi, karibu Yesu mahali hapa, karibu Yesu useme nasi, karibu. Inua tu mikono yako juu, tumwambie Bwana karibu, karibu mahali hapa, karibu Yesu useme nasi, karibu Yesu useme
Mikono yako miwili juu. Mikono yako miwili juu.
Yes.
Katika uwepo huu wa Mungu kuna vitu ambavyo nataka tuhitimishe navyo ndani ya siku ya leo.
Yes.
Karabo shata.
Yes.
Andalibu riada. Katole prosiata.
Yes.
Gekara baba. Mambrasiata.
Yes.
Yes, Lord. Yes, Lord. Inua mikono yako.
Amen.
Inua mikono yako. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Angalia huko mbele. Inua mikono yako. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Lord Jesus. Yes. Endelea kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Nyanyua tu mikono yako juu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Leo.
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 Natangaza.
Natangaza
nguvu mpya.
Nguvu mpya.
Ikashambulie.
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 Kila adui.
Kila adui Anayepambana
anayepambana. na hatima yangu.
Na hatima yangu.
Kila adui.
Kila adui Anayepambana Na wito wangu.
anayepambana. na mwito wangu. Natangaza.
Natangaza Moto.
moto. Moto.
Moto.
Kwenye hiyo nguvu.
Kwenye hiyo nguvu Inayopambana Na huduma.
inayopambana. na huduma. Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ee Yesu.
Ee Yesu.
Natangaza.
Natangaza Nguvu.
nguvu. Nguvu.
Nguvu.
Nguvu.
Nguvu.
Ikapambane.
Ikapambane.
Na kila nguvu.
Na kila nguvu Ya adui.
ya adui. Inayopambana.
Inayopambana Na hatima yangu.
na hatima yangu. Kwa jina la Yesu.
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 Ninanyang'anya.
Ninanyang'anya
urithi wangu.
Urithi wangu.
Kwenye mikono.
Kwenye mikono Ya adui.
ya adui. Kila uteka.
Kila uteka.
Kila uteka.
Kila uteka.
Wa wito wangu.
Wa wito wangu.
Ninarejesha.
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 Hatima yangu.
Hatima yangu.
Ninarejesha.
Ninarejesha.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Katika maombi, karibu katika maombi.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho inayopambana na hatima ya kanisa, na hatima yangu, na hatima yangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo,
Haya, narejesha kila kilichopotea, narejesha kwa jina la Yesu, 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 narejesha kila kilichoibiwa, narejesha kila kilichochukuliwa katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, narejesha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, narejesha kwa jina la Yesu kibali changu, narejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, aya ya ya, narejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, narejesha kwa damu ya Yesu, narejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, narejesha kwa jina la Yesu, kibali changu, narejesha, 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 narejesha.
Moto moto.
Natangaza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Magano, magano, magano. Magano, magano, magano. Magano, magano, magano. Magano na kwenye tumbo humo, kwenye tumbo humo, kwenye tumbo humo.
Raba sekata
Natuma moto, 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 moto wale, moto wale, moto wale.
shekerebo sata prosatandela barasekata ikoprosia kalaboshata makopria leprosata makorabashata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Moto teketeza. Kila maagano moto. Kila maagano moto. Kila maagano moto. Kila maroho ya mauti. Kila maroho ya mauti.
Yes.
Kila maroho ya mauti.
Yes Lord. Yes Lord. Toka.
Chomoka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Chomoka kwa moto ulao.
Kwa jina la Yesu.
Chomoka.
Kwa jina la Yesu.
Feel fire.
Nguvu ya afya.
Kwa jina la Yesu.
Nguvu ya afya.
Kwa jina la Yesu.
Nguvu ya afya.
Kwa jina la Yesu.
Kila roho inayoiba afya.
Kwa jina la Yesu. Freedom.
Kila roho inayoiba afya.
Freedom. Freedom.
Itoweke.
Freedom.
Iachie.
Freedom.
Iachie.
Freedom.
Iachie.
Freedom.
Tunarejesha afya.
Freedom.
Tunarejesha afya.
Freedom.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Freedom.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Freedom.
Wa Nazareti aliye hai. Tunatangaza uhai. Tunatangaza uhai. Tunatangaza uhai. Tunatangaza uhai. Tunatangaza uhai kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Makaraba.
Nasekata.
Zerere
Shuto riba kosa.
Koprasiata.
Shante rika babosa.
Power.
Tusekereka.
Power.
Kwa jina la Yesu.
Power.
Pokea nguvu.
Power.
Pokea nguvu.
Power.
Pokea nguvu.
Freedom.
Pokea nguvu.
Freedom.
Pokea nguvu.
Freedom.
Nguvu ya ushindi.
Kwa jina la Yesu.
Nguvu ya ushindi.
Kwa jina la Yesu.
Nguvu ya ushindi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Freedom.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Freedom.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Freedom.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kila madhabahu, kila madhabahu za utumwa, kila madhabahu za utumwa zipigwe kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Freedom. Freedom. In Jesus' name. In Jesus' name.
Zipigwe kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Zipigwe kwa jina la Yesu. Zipigwe ziachie. Zipigwe ziachie. Madhabahu za magonjwa, magonjwa sugu, magonjwa risi, magonjwa nyemelezi.
My God, my God.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
My God, my God.
Kwa jina la Yesu.
Utulivu katika uwepo. Na hayo mapepo na yatii. Na yatii. Kimya. Jesus mighty. Inua mikono yako miwili juu. Yes Lord. Yes Lord. Sema Bwana Yesu, kila roho ya kawaida
Bwana Yesu, kila roho ya kawaida
Ya kawaida
inayofuatilia maisha yangu, inayofuatilia maisha yangu, roho ya ukawaida,
inayofuatilia maisha yangu, inayofuatilia maisha yangu,
Roho ya ukawaida sio fungu langu.
sio fungu langu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nakataa ukawaida,
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
nakataa ukawaida,
nakataa ukawaida kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ukawaida, achia maisha yangu, achia huduma, achia wito wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakataa, kuomba kwa kawaida, nakataa kuhubiri kwa kawaida, nakataa kumtolea Mungu kwa kawaida, nakataa kuvaa kwa kawaida, nakataa, nakataa roho ya kawaida kwenye huduma yangu, nakataa roho ya kawaida kwa kanisa letu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakataa ukawaida. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ukawaida. Achia maisha yangu. Achia huduma. Achia wito wangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nakataa kuomba kwa kawaida. Nakataa kuhubiri kwa kawaida. Nakataa kumtolea Mungu kwa kawaida. Nakataa kuvaa kwa kawaida. Nakataa. Nakataa roho ya ukawaida kwenye huduma yangu. Nakataa roho ya ukawaida kwa kanisa letu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Anza kuomba, kataa roho ya kawaida.
Kwa jina la Yesu Kristo ninakataa kila roho ya ukawaida, kila roho ya kudumaza, kila roho ya kudumaza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ipigwe sasa, ipigwe sasa, ipigwe sasa, ipigwe sasa kwa jina la Yesu Kristo, ipigwe kwa jina la Yesu, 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 ipigwe, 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 ipigwe kwa jina la Yesu, kwa maisha kila moja, kwa maisha kila moja, kwa maisha kila moja, kwa maisha kila moja, ipigwe kwa jina la Yesu, ipigwe hizo roho, yapigwe magano, ipigwe hizo namba, ipigwe hizo cheni, ipigwe hizo cheni, ipigwe hizo cheni, ipigwe hizo cheni,
Kontaraba, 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 kontaraba,
Kuombea mataifa haya matatu. Na wakati huu pale popote ulipotangaza kuwa mtulivu, kuwa mtulivu, kuwa mtulivu. Simama, simama, no move. Kama ikiwezekana usitembee. Simama tu hapo ulipo. Tunakumbuka taifa la Tanzania, taifa la Angola, taifa la Kongo. Mpango wa kiroho, mpango ule wa kiroho, lile kusudi la wawakilishi katika taifa la Tanzania kwa ajili ya nchi hizi mbili, Mungu na akahusike. Let us see. Naomba utulivu. Naomba utulivu. Tutulie. Inua mikono yako juu. Chacha. Inua mikono yako juu. Mama, mpelekeni nyuma, pelekeni nyuma. Pelekeni nyuma. Pelekeni nyuma. Pelekeni nyuma. Pelekeni nyuma. Yes, Lord. Wengine tuhusike huku, yasitupotezee muda hayo.
Sogea mbele wote, tuendelee, sogea mbele, turudi huku, tuachane nyuma, sogea mbele. Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele kanisa, sogea mbele.
Tunaenda kuombea Tanzania na tunaenda kuombea Angola, tunaombea pia Kongo. Tukatae mauaji ya kinyama yanayoendelea katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Kama ambavyo Mungu alisaidia kujitukuza kwa taifa la Tanzania kutangaza amani Angola, na kadiri ya mataifa haya matatu tena yamekusanyika, ili Mungu aonekane. Unaweza ukainua mkono wako juu wa kulia. Naomba inua sauti, imba wimbo huo tafadhali. Unaweza ukaongea maneno yasiyopungua 10 kwa ajili ya mataifa haya matatu. Baba Mtakatifu,
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye uweza,
tangaza amani katika nchi ya Kongo.
Baba, tunatangaza amani yako.
Onekana kwa ajili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Baba, tunatuma nguvu yako kupitia upepo,
Onekana Bwana, onekana Bwana.
nguvu yako inaingia kila mahali.
Kila mataifa yanayoweka ugombanishi, mataifa yaliyonyanyuka kugombanisha nchi ya Kongo,
Baba, achilia neema na rehema zako Mfalme. Tunatangaza amani, kila roho ya adui iliyokaa na kuweka makao yake, nguvu ya uweza wako ikapenye na kusambaratisha kila roho
Tunastopisha, tunakataa, tunavunja ile spirit, spirit of battle,
ya kuweka uharibifu.
move in Jesus' mighty name.
Baba, tawala.
Chomoka roho ya vita iliyokaa kwa miaka mingi ndani ya taifa la Kongo, roho iliyopotea iliyopotea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Baba, achilia roho ya vita haina Tunatangaza amani, tunatangaza amani, tunatangaza amani Tunaisambaratisha Baba, tunaisambaratisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Saidia taifa la Angola pamoja na taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amani yako na itawale, nguvu yako iendelee kuvuvia mataifa haya matatu, wapate suluhisho la kunia mamoja ambalo ndani halina unafiki, ambalo ndani halina usaliti. Katika jina la Yesu, Kongo naipokea amani Bwana. Kongo naipokea amani Bwana. Kongo naipokea amani kwa jina la Yesu.
Katika jina Kwa jina la Yesu Kristo.
Hakuna usiloliweza, hakuna jambo gumu machoni pako.
Kwa jina la Yesu Kristo. Oh,
Umesema niite, nao utatuitikia na utatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua.
Amen. Tenda Bwana. Tenda mfalme wa Bwana. Tenda Bwana wa Bwana.
Bwana, yale magumu na makubwa yaliyokaa kwenye maficho kwa ajili ya kutesa watu wa Kongo, Bwana onekana, Yesu onekana, Bwana onekana, Jehova onekana, Bwana milele onekana, kwa jina la Yesu.
Tenda Mungu mwenye uwezo. Tenda Mungu mwenye nguvu. Tenda Bwana wa mabwana. Tenda mfalme wa wafalme. Tenda Yesu wa uwezo. Tenda Yesu wa uwezo. Tenda Yesu wa uwezo. Bwana, fanya kwa uwezo wako, kwa utukufu wa jina lako.
Nasi tunatangaza tena kwa ajili ya taifa hilo.
Fanya e Bwana, fanya e Bwana, fanya e Bwana.
Makofi mengi mazuri kwa Bwana.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Makofi mengi mazuri kwa Bwana.
Ongeza makofi kwa mfalme wa wafalme. Ongeza makofi tena kwa mfalme. Tunaye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa mbinguni, atupaye ushindi. Tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda na aliyeshinda. Apige makofi na vigelegele katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Amen. Mungu abariki sana wana JTC. Chukua kiti chako, kaa kwa utulivu tunapoendelea kushangilia ushindi wa Bwana wetu.